Hello, welcome to Vijana Power TV. Huyu ni mtangazaji wako Delphina Abigail Sukulu na tunaendelea kwenye ile mada yetu ya uvumilivu. Naamini uliwatch, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kulike, kushare na kucomment. Endelea kuwa nasi kwenye kipindi chetu kizuri sana, uvumilivu kwenye mahusiano. Asante sana.
Vijana Power.
Endelea kuwa pamoja nasi kwenye Vijana Power TV na leo tumekuletea wageni wawili, naamini utafurahi sana na watakwenda kujitambulisha majina yao. Karibuni wageni wetu.
Asante.
Asante.
Na nitapendekeza tuanze pale unatambulisha jina lako afu atafuatia mama hapa. Karibuni.
Asante, nashukuru Mungu. Kwa jina mimi naitwa Anzuruni Etala Clovis, hayo ndo majina yangu. Nashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Shukrani zangu za dhati kwenu.
Okay, na mimi kwa jina naitwa Angela Rafaeli. Nashukuru na nina furaha leo kujumuika pamoja nasi. Nashukuru sana.
Hii ni Vijana Power TV na tunaendelea kwenye kipindi chetu kama kawaida. Na kwa leo tupo hapa kwa ajili ya kuongea mada kuhusu uvumilivu ndani ya mahusiano au ndani ya relationship. Haijalishi kwenye ndoa, nje ya ndoa. Tunataka nyinyi ambao mshakuwa na experience muweze kuwafafanulia au kuwaelewesha au kuwasaidia vijana ambao wanakuwa sasa hivi ambao wanaenda kuingia kwenye mahusiano. Na mimi nyinyi wote mshakuwa na experience. Kwa mnaweza mkatufunza nini ndani ya mahusiano, au mtu akitaka kuingia kwenye mahusiano afanye nini au ajiandaeje?
Aya, asante. Swali lako ni nzuri tu, haujakosea kuswali. Jibu ni kwamba katika mahusiano na mambo mengi sana. Katika mahusiano sio kwamba mtu ingie kwenye mahusiano kukurupuka. Katika mahusiano lazima uulize kwa wale ambao wamekutaniwa. Sio kwamba kwa sababu nimeshakuwa msichana wa kutosha au ninaona tu vijana ni haki yao tu kutembea na wavulana ndo kawaida yetu, la sivyo. Ila cha msingi, kabla haujaingia kwenye mahusiano, uuliza kwanza walioko mbele. Jamani, mtu akitaka kuingia kwenye uhusiano kukoje? Hilo ndo swali la kwanza, kwa sababu uelewe hali ya uhusiano ikoje, kwa sababu kuna raha, kuna shida na kuna matatizo yake na changamoto zipo.
Ndio.
Ili ukishayaona zile changamoto zile, lazima utajifunza kitu, kwa sababu mbele umeshapewa kuna hili, kuna hili, kuna hili. Kwa hiyo likitokea halitokuwa gumu kwako. Lazima utajifafanua au utakuwa unachukua mbinu zipi za kujiepusha, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba.
Kweli mama, unaliongeleaje hili swala?
Mimi kwa hilo swala lenyewe ameongelea ni nzuri.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kuna kitu unaweza ukafikiria, nifanye hiki, unakuta wewe ulivyofanya havieleweki. Lakini ukitaka kufanya kitu chako kionekane, kiko na muonekano, ifo uulize kwanza. Mimi subiri kwanza niulize fulani ashapitia haya mambo. Haya mambo yameshafikia, na mie nisipurukuke. Sasa bwana, mimi nataka niingie kwenye ndoa. Nataka niingie kwenye ndoa, nataka nioe, niwe na maisha yangu na mimi na mke wangu. Nitafanyaje? Nitajifunzaje? Hapo sasa unakuwa unaambiwa vitu vya kuelimisha kitu utakuwa unafanya katika ndoa yako.
Kwa sasa vijana tuna hamu ya kuingia kwenye ndoa.
Ndiyo.
Lakini hatujui changamoto ambazo zipo kwenye ndoa. Unaweza ukatuambia baadhi ya changamoto ambazo zinakuwa ndani ya kwenye ndoa ili tutakapoingia kwenye ndoa iwe easy kwetu kukabiliana na hayo matatizo ambayo yanakuwemo.
Asante sana. Ni kweli, najua watu wanapokuwa vijana wana mambo mengi sana. Mtu anapokuwa kijana ni mtu ambaye ana marafiki wengi sana sana zaidi, na katika marafiki yao kuna wazuri na kuna wabaya. Unaona? Sasa nao hao wazuri na wabaya, hapo ndo pana changamoto zake, kwa sababu mtu kama mtu Tayari umeshakuwa kijana, umeshakuwa mtu mzima, hapakwagi kijana mdogo. Ndio maana wanakadirisha kwamba ujana unaanza, kuna wataalamu wanaosema unaanza miaka 15 hadi 45, wengine hivyo. Kwa hiyo umeshakuwa mtu mzima kujua kipi kizuri, kipi kibaya. Kwa hiyo katika marafiki yao lazima uwe unajua huyu rafiki ananieleza ni ya ukweli au ni ya uongo, na ikiwa yananidanganya mimi au yataniingiza pabaya, lazima ujirekebishe, kwa sababu kushauriwa kupo ndio na kunafaa, lakini unaposhauriwa ndo pale Waswahili wanasema kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako. Unaona, kwa sababu kuna mashauri mazuri na mna mashauri mabaya. Kwa hiyo zile za kwako zile ndo zitachanganya sasa, haya ni mazuri, haya ni mabaya. Na katika uhusiano huo sasa, unajua watu wameshakuwa kwenye uhusiano, mapenzi yanakuwaga ni mapenzi kweli. Hata kama ukiambiwa jamani, huyu msichana mbaya, jamani, huyu mvulana huyu achana naye, sisi tunajua taratibu zake au mwenendo wake. Lakini hapo sasa mtu bado yupo kijana, yani hasikii hata kidogo, anasikia lakini haelewi, kwa sababu ni kipindi kigumu. Kigumu aje mtu anapokuwa yani ndo unaingia kwenye uhusiano, haujajua yani changamoto zilizomo, yani unajiingiliaga tu deep, unaingia, nimempenda msichana fulani, nimempenda yule, nimempenda hivi. Ndio, lakini cha msingi ni kukaa na yule mtu, umzoee yule mtu, hata kama kweli mnakutana, kuna wanaokutania sijui masokoni, kama hapa Marekani mahali tulipo, sijui tukutane Walmart, sijui tukutane Kroger, sijui tukutane wapi, ndio, lakini lazima ukae na uhusiano na ule mtu ukiwa unamchunguza, si mwanaume si mwanamke. Sio kwamba tu mkae kimapenzi, ananiita, ananinunulia sketi, ananiita, sijui ananipa, huyu ananipenda, wala si mapenzi. Mapenzi ni yale unayoyaona yanaendana na tabia za mtu, kwa sababu kuna mapenzi ya kuficha tabia. Anajionyesha kuwa mzuri sana kwako, lakini ana kitabia kibaya mno ambacho atakacho kuonyesha wewe baada ya ndoa.
Sasa utajuaje huyu ana kitabia kibaya ambacho kimefichika?
Ndo hapo sasa kilichopo hapo sasa, wewe kuishi naye, yani na unampeleleza yule mtu.
Sasa nyinyi wanawake mnajuagaje huyu mwanaume ana kitabia kizuri?
Mwanaume mwenye tabia nzuri na mwenye tabia mbaya utamwelewa matendo yake unavyoishi naye. Kuna unaweza kuwa unamwambia kitu, leo unamwambia kitu anakuelewa, eh? Kesho unakuta unamwambia anakujibu tofauti. Hapo akili inaanza, mbona jana alinijibu hivi, leo hivi, huyo kweli kuna mapenzi kweli hapa? Hapo wewe roho yako inaanza kuwa na manini na mashaka, na ile mashaka ndo kukata nini, unaanza kukata tamaa, unaona. Lakini kuna mwingine ukikaa naye akikwambia kitu na anakusikiliza vizuri, unakuta neno moja uliyomwambia unakuta tena na yeye anaongeza hata mbili za kushauri. Hapana, mimi nilikuwa naona hivi, ama mawazo yako tufanye hivi. Unaona eh? Unakuja kujikuta kumbe mimi vile niliongea nilikuwa naongea nani tofauti. Mbona ameniongezea ingine neno nzuri? Huyu mtu atakuwa kama vile ni mzuri kwangu. Unaona eh? Hapo ndo unaanza kuelewa huyu hapa mtu mbaya au hapa mtu mzuri. Maneno ya kutoka mdomoni.
Kuna hiyo wanasema kwamba ukikaa mkiwa kwenye mahusiano, hii nataka niwaulize ni swali na nitapenda mujibu kiuwazi zaidi, kwa maana inaleta shida kwa vijana wengi sana.
Ndio.
Nasemea kwa vijana wengi sana wa Kiafrika.
Ya, tunaongelea sana vijana wa Kiafrika. Inaleta shida kubwa sana kwamba binti au msichana na mvulana wasichukue muda mwingi kwenye mahusiano. Wanasema hivyo kwamba wakichukua muda mwingi kwenye mahusiano wanapoteza muda au wataachana, hawatofikia mahali pa kuoana. Okay, wanasema wasichukue muda mwingi. Kweli wanachukua miezi 6, baada ya hapo wanaoana, afu inakuwa tatizo huko mbeleni. Na kuna wengine wanachukua miaka, lakini familia, watu wengine wanasema okay, wale wako kwenye mahusiano wamechukua muda mwingi hawajaoana, hata muoa wanachezeana.
Ndio.
Sasa hiyo ndio vijana wengi wanakuwa wanajichanganya kwamba okay, na ule mwanaume nampenda, lakini siko tayari kuolewa naye sasa hivi, nataka nimfahamu zaidi, lakini wananiambia niolewe. Unaona hivyo vitu vilivyo. So tunataka tuelewe kipi ni kizuri sahihi, au miezi 6, mwaka, tufafanulie vizuri.
Kwa ujumla ni kwamba miezi 6 bado haijatosha. Haijatosha.
Wengine wanaona miezi mitatu, wiki mbili.
Hamna. Kwa sababu hautakuwa bado haujamfahamu vizuri yule mtu kiundani. Ana lengo gani? Tabia zake zikoje? Unaona? Lazima uzitambue, sio miezi 6 tu. Tayari umeshamtambua, hamna. Mwaka, miaka 2, hata 3.
Hata miaka 3.
Hey, umtambue vizuri.
Kweli?
Sio kwamba huyu mwenzangu nilikuwa simjui, ukajutia baadaye, ukazaa sasa majuto. Asije akawa mjukuu. Lazima ujue mwenzangu ni huwa ana hasira za karibu, mwenzangu hana hasira za karibu, mwenzangu kumbe hapendagi mimi nikae na mwanaume mwingine, mwenzangu hapendagi mimi nikae na wanawake wengine. Hilo tayari hautulifahamu kwa miezi 6, miezi 3, 6, hamna.
Wewe unasemaje kuhusiana na hiyo?
Lazima mchukue muda.
Mimi kwa ushauri wangu, haya maneno ni mazuri sana tena matamu sana. Kwa sababu gani? Hii mada nimeipenda. Kwa kivyangu mimi ishanifikia.
Ndio.
Haya. Kwa sababu gani? Kweli mapenzi ya miezi kidogo ni mibaya. Bora mnachukua muda. Kwa sababu hii ya miezi midogo au tuseme mwezi, miezi miwili, wakati mtakuja kukaa ndani, unakuta kila mtu alikuwa hajazoea tabia mwenzake. Hasa ile kuishi, mnataka sasa mzoeane, kumbe unakuta tabia yangu mimi, we ya kwangu inakushinda. Na mimi naona kama vile ya kwako inanishinda.
Kama mzigo fulani.
Hamtaelewana, hamtaishi. Kwa hiyo ndio kitu nataka niwashauri hivi, katika mapenzi ni bora mchukue muda, msomane tabia, kila mtu ajue tabia mwenzie. Najua nikienda kwa Mkunji iko hivi iko hivi. Najua nikienda kwa Ado najua yuko hivi yuko hivi. Si unajua mwili wa mtu.
Ndio.
Mwili wa mtu una mipaka ya kushika. Unajua naweza mshika hapa, hapa siwezi. Na ndio gisi mahusiano gisi yanavyokuaga. Mke wangu au mpenzi wangu naweza kuishi naye hivi, naweza kuishi naye hivi. Akiwa na hasira nishajua tabia yake, najua nitamshikilia hivi. Unaona, kwa hiyo mawasiliano ya kusema eti tumependana tu kama ni mwezi wa 7, wa 9 tuoane. Hii huo ujumba ni 100% tuchukue 90, 0 kabisa. Nakupa 10 au uko nakaa kabisa.
Sasa kuna watu wanasema hivi, hauwezi ukajua tabia ya mtu kabla hujaanza kuishi naye. Na ndio maana wanatushauri sisi kama vijana, usichukue muda mwingi, ile kuchukua chukua muda inasumbua. Bora uchukue tu mzigo miezi mitatu na mchukua tu mzigo na mweka ndani moja kwa moja, kwa sababu nitajua hali yake sasa nikianza kuishi naye.
Huu ushauri yani sikubaliani nao, kwa sababu yani ni kama vile unaenda chukua mke au unaenda olewa na mume, tuseme upande mmoja mmoja. Yani unaenda chukua mke ambaye bado hajapitia elimu hata ya ndani mwao. Kwa sababu nimemkuta msichana tu basi tumependana, na mimi nimemkuta huyu mvulana tu na mimi nimempenda, basi twende. Jamani, unakwaga mzigo ambao haubebeki ndani. Kwa sababu gani? Elimu yenu ya kwako wewe ndo unamfundisha yeye. Mle mle sasa ndo darasa sasa linaanza. Unaona? Darasa litaanzia ndani, na darasa halitaki kuanzia ndani, kwa sababu mtashindana tu.
Likianzia ndani. Mimi si nilikwambia mfano, kwa sababu nyewe ni vijana.
Sawa. Tupe mfano kabisa.
Mimi bana nimechukua nguo hizi.
Ndio.
Nimevua nguo tayari zimeshachafuka. Unaona?
Ndio.
Huwa sipendagi kuvaa nguo mara pili.
Ndio.
Nimevaa hizi nguo leo, nimeziacha ndani. Baadaye bana, naomba hizi nguo zifuliwe leo leo.
Sawa.
Hebu naenda huku. Sijui unaenda kwenye shughuli zako unamaliza, unaporudi unakuta zile nguo hazikufuliwa. Anaingia kwenye mitikati yake pale, sijui mambo ya ma TV, hao tunaowachukua hao.
Na Instagram.
Kinachoharibu hapa. Yaani anakusikia wewe unaongea na ana simu. Unaona? Ndo ile elimu ya kwao ndani ya ana. Anakusikiliza na simu ndo anayo, ndio nitafua. Unaona? Wewe kuja kukuta kuliko kuchukua zile nguo afue, na ni mashine tu kama hizi za Marekani, ni kudumbukiza tu. Anabonyeza tu button na zinajifua. Lakini atashindwa. Sasa baadaye wewe unakuja unakuta zile nguo. Safari ya kwanza unaweza kusema, ya pili hautosema.
Tunasema kwa vitendo.
Hapa hapa pata hapa hapa kwenye paja la uso hapa.
Hapa.
Pataanza ota milima.
Hapa.
Panaotaga milima. So unaona wewe bado kijana, bado hapajaota milima. Panaotaga milima miwili hapa.
Hapa hivi.
Paja la uso hapa.
Kwa ajili ya hasira.
Unaona? Hizi nguo mimi nilikuwa napenda jana niende nazo. Hii suruali nilikuwa napenda mimi nivae. Au hichi kiatu nilikuwa napenda nikivae. Kukuta tayari akikufuliwa. Nini? Hana elimu ya ndani ya wazazi wake ambao waliomkuza. Mmependana lakini mmependana tu haina shida, lakini zile tabia zile, kwa sababu hamkuzoeana. Kuna wasichana ambao hawaheshimu hata wazazi. Kimuona sura hivi mzuri sana, lakini kwa wazazi yeye mwenyewe ni mzigo.
Ndio.
Na mkipendana hivi miezi miwili vitatu tu, wazazi wanaona kama vile wametutolea mzigo.
Bora umechukua.
Sio kwamba umeoa, bora umechukua. Asante baba. Unaona? Na changamoto hiyo ukiichukua, ambayo utakuta mara msichana anaambiwa, hey mama, yafanye hayo tu, utajionea mwenyewe. Hilo ndo wimbo wake wa taifa ndani. Kwa sababu mzazi akishachukiwa na mtoto anakuwa na wimbo wa taifa. Utajionea mwenyewe. Huko mwanamke, baba na hivyo hivyo, wewe utaoaga na wewe. Ipo siku huyu mwanamke huyu si unasumbuana hapa? Hey, ipo siku na wewe utajionea mwenyewe. Nafikiri mwanamke ni mchezo, utamuona alivyo mwanamke na changamoto zake. Sasa ukule yeye kumbe tayari ameshashindana na wazazi. Wewe kigafla gafla miezi miwili mitatu haujamfahamu vizuri, wewe unaenda chukua mzigo ule ambao umeshindana na wazazi, wewe umejitwika kichwani baba, tena umekunja na kata kabisa, umebeba mwenyewe, mtungi umeubeba, kuutue utakuwa ni mzigo usiowezeka, hauwezeki.
Okay, sasa changamoto gani zile ambazo zinakutaga wanawake wengi katika ndoa ambazo amkwagi mna, yani mnakuwaga mna amkwagi mnatarajia lakini mnazikuta kwenye ndoa?
Aha. Nimependa hiyo swali yako kwa sababu kama mimi nitakuwa natoa mifano kupitia mimi. Sitaki nitoe mfano kupitia mtu mwingine.
Sawa.
Kama mimi nilivyoingia kwenye kuolewa, tuseme kwenye ndoa.
Ndio.
Unaona changamoto zote tunakuta sisi wanawake. Niliingia mama mkwe hakunipenda.
Ndio.
Unasikia? Zipo nyingi kweli kwa wanadamu. Mama mkwe hakunipenda. Nataka nishauri hata wengine wakisikia kuna watu sasa, ule mbona anachika chika, Matatizo yapo mengi kwenye maisha ya mtu.
Ni vizuri kuyashauri.
Hauwezi kujua nyumba kama nyumba inavuja au ivuji mpaka ulale mle ndani ndio utajua.
Sawa.
Niliolewa mimi na mume wangu hatuna tatizo. Yaani tunapendana, lakini mama mkwe moto mkali. Unakuta kwenye hiyo ndoa mama yangu na mama mkwe hawaongei, hawaonani. Kitakachofuata hapo ni nini? Kila mtu anataka mtoto wake
Arudi.
Nikaachika hivyo, nikarudi nyumbani. Natoa mfano kwa watu. Sasa mtu mwingine akiangalia vile fulani nini na nini, kumbe ni matatizo nilikutana nayo ndani. Changamoto ya kwanza kwenye ujumba ndio hiyo. Umeachika kwa sababu nani? Mama mkwe. Kwa sababu kila mtu ana uchungu na mtoto wake miezi 9, unakuta yeye anaongea kwa hasira, huyu naye anaongea kwa hasira. Unakuta sasa wengine najua watauliza kwa nini mama mkwe akukutaka? Kuna hizi mila za wenzetu Mufuleru, Mubembe. Zamani walikuwa wapendani kuoana, lakini kwa sasa hivi inakuwa sawa. Sasa kitu kinataka ni shauri nyewe wavulana, hata kama kutakuwa mama wengine wapo kama mimi, wasichana, jamani, angalieni mapenzi ya kwenye Facebook.
Ndio.
Mie ndo ameniingiza kwenye sifa mbaya. Kweli mwanamke ya kwenye Facebook au mwanaume ya kwenye Facebook utaweza ukampenda kama kisa alivyoongea hapa ndugu yangu. Unaona, utaweza ukampenda. Hapa nimeshakufa, si mnaona ni kwenye simu tu. Lakini kitu kenye nitawashauri, unakuwa uko unapendana na ule mwanamke kwenye simu, lakini angalia mahali anakukaa. Labda kuna watu 10 wanaweza, yani watu 10, 7 inaweza ikakuchukia, 3 inaweza ikakupenda, ikakwambia bwana huyo mwanamke, wakakupa hata historia nusu ya huyo mwanamke. Na hata kama atakuwa mwanaume, watakupa historia ndogo ya huyo mwanaume. Hapo utakuwa umeokota vitabia vya yule mwanaume. Unavyochukua ule muda kukaa naye, mko mnawasiliana, kama mtakuwa mnaonana, bwana mimi natongoza pale. Ule dada ana tabia gani, anaishije pale na nini? Sawa, sio wote wanapendaga mtu, lakini kuna wengine watakupa ukweli. Unasikia watakuonya, ule dada cha kwanza apikaki. Cha pili ule dada yeye na Instagram, leo kuna hiki na hiki. Haya, usitegemee utoke kazini ukute chakula. Usitegemee mimi nimeacha nguo pale ndakuta zimefuliwa, hapana. Unasikia?
Yeah, hiyo ni kweli.
Ya, usitegemee utakuta mimi niliacha mke wangu leo, jamani leo wageni twendeni kwangu, sasa hivi mke wangu mtakuta amepiga machopochopo. Kumbe unakuta mezani ile hapo wewe mwenyewe ndio ile alisema, au yani ile hasira rohoni hapa patafungana hapa. Unasikia? Kwa hiyo natakiwa kama uko unachumbia unakuwa yani unajitahidi. Sio wengine wanasema mimi ukipeleleza unajua wengi hawanipendi. Sio wote. Sio wote. Mimi ameshanifikia, niligombana hadi na watu. Lakini ukishapata ile matatizo utakumbuka ile neno alikwambia ule mtu. Bwana huyo mtu yuko hivi, yuko hivi. Lakini mie kama nisema ndugu yangu nishapenda. Lakini sasa akishafika ukiona sasa vyote vigezo hapo, tunaanza laumu Mungu. Ningelijuaga mie, yani pale ningelijua ndo anakuwa sasa ndo mtoto wako wa kwanza kwenye ile nyumba.
Amezaliwa.
Unasikia? Kwa hiyo natakiwa mie nataka niwashauri kwa sababu vimenifikia. Sitaki kuficha, vimenifikia. Nilichukua tu miezi lakini tulishindana tabia.
Miwili.
Sijui tabia yake.
Kwa hiyo wewe hukumchunguza ulimchunguza kwa miaka mingapi?
Sio miaka. Ni yetu tuseme ni mwezi mmoja na nusu.
Mlijuana kwa mwezi mmoja.
Kwenye simu.
Nataka watazamaji waelewe hapo.
Yeah.
Kuna hiyo ulisema kwanza ya mamkwe. Nataka uwaeleweshe vizuri ni kwamba ukitaka kuolewa na mtu na mamkwe hakupendi au kuna watu kadhaa ndani ya familia hawakupendi, je, unawashauri waikimbie yale mahusiano mapema au wang'ang'ane? Kwa sababu wewe ulishindwa, si ndio? Kama unavyotuambia, hii ni experience yake na alipitia hayo, na naomba watazamaji msikilize kwa makini sana. Waache au wafanyeje?
Mimi nataka kuwashauria hivi. Tukisema mapenzi ya kusema mie kama mama yangu anipeni na baba yangu na familia vinavyohusu, mie na mume wangu tunapendana, hiyo mapenzi haikagi. Kwa sababu baraka inatoka kwa baba, inatoka kwa mama. Na familia mbili zikiwa zinaelewana ndo baraka kwenye ndoa yenu.
Nakuwa na amani.
Unasikia eh? Na nyinyi mtajisikia faraja, mume wangu leo twende wapi? Twende kwetu. Mume wangu wiki ya twende, tumemisi mama. Unakuta wakati unampigia mama yako mkwe simu, uko na mume wako, yani mko naongea mpaka mnajisikia mna ile faraja. Sio wewe unaongea na mama mkwe, washa, yani sura huko unaongea na yani unakuta hata na wewe mwanamke siku moja moja utakuwa unakota point hivi. Mbona mume wangu ampeni mama yangu? Kwanza kwa waongei. Sasa nakaa hapa kufanya, unaanza kubadilika. Unaanza kubadilisha mele zako za Bora tu nitoke kwenye huo jumba.
Unakuwa una amani, una uchoka
Unasikia hauna furaha. Na furaha ndani ya mtu ndo amani.
kweli.
Unasikia eh?
Yeah, hapo nina swali kidogo bila ukatikiza, ni kwamba vijana tunapopenda kama aliposema hapa, vijana tunapopenda tunakuwa tunaenda sisi wote, na wanawake, mwanamke akipenda yuko tayari kugombana na wazazi wake. Sasa mwanamke amempenda mwanaume mpaka kiasi ameacha amekorofisha wazazi wake, wamekwenda wameoana huko mbele, kumekuwa mpaka matatizo. Sasa kabla unaweza ukawashaurije wasichana mabinti ambao hawajaolewa lakini yuko radhi kuharibu, yani kwenda bila kuacha mahusiano mazuri na familia yake, kwa sababu ugomvi unatokana kwa upande zote. Mwanamke unaweza ukaenda umeachana familia yako, ndio ukasababisha mpaka kule yule mama mwingine kule amekuchukia kwa sababu wewe hauna mahusiano mazuri wewe na wazazi wako.
Okay. Nataka nikwambie kitu hapo hivi. Kuna wanawake wengine kwao walilelewa hana adabu. Mkae makini wavulana. Mama yake anamkataza kitu, eh? Yeye anamdharau mamake. Sasa wewe kwa Afrika zako na mawazo yako unafikiria anamdharau ndo mama aliyemzaa kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Amekomaa kuanzia tuseme amezaliwa mwezi mmoja mpaka amefikisha miaka 20, anamdharau mamake. Kisha atakuja kuheshimu mamako? Awe mume atakuheshimu? Hawezi akakuheshimu. Ni mtu mwenye ana adabu, inatakiwa huyo unaangalia utaratibu wa kuishi naye, mtaishi nao mtu.
Wakuachana naye.
Kama utakubaliana na kukosa kwake adabu, utavumilia. Lakini ukiangalia mtu hana adabu, unatakiwa ushike njia.
Vijana Power.